Hii hapa nyingine tena kutoka Bona TV exclusive, mimi naitwa Saleh Classic Design. Kama tuko bado kipande cha Kibaha, tumekutana na mama yetu Mama Kanumba. Heshima yako mama.
Asante.
Na kuona upo kwenye uzinduzi wa movie ya Kashinde. Labda kwa haraka haraka ulivyopata mwaliko kwamba na wewe utakuwa ni moja kati ya watu ambao watajumuika hapa, nani alikupa mwaliko na ulijisikiaje?
Aliyenipa mwaliko ni mwenye movie yake, na nilijisikia faraja kwamba bado nakumbukwa.
Je, mama, bado na wewe unaendelea kufanya filamu au kidogo umestop?
Hapana, bado nacheza filamu na sasa hivi naonekana kwenye filamu kwenye tamthilia ya Uhuru ya Pilipili Entertainment kama Mama Kevin.
Je, mama, ubunifu au kitu cha tofauti ambacho sasa hivi unakifanya kwenye movie tofauti na zamani ni kipi na kipi?
Unajua kila siku kuna fashion mpya, kuna ubunifu mpya. Kwa mfano kama hii movie ya Kashinde nimefurahi sana, imeonyesha kwamba mwanamke anaweza. Kwa hiyo mwanamke kawa konda, kwamba sio lazima wanaume wote wawe makonda, hata mwanamke anaweza. Kwa hiyo huo ni ubunifu mzuri sana.
Je, mama, kuna kipindi ulisema kwamba unataka kutayarisha documentary za Kanumba, labda process zimefikia wapi au tayari umeshaandaa ama ni vipi?
Niko kwenye maandalizi na naishukuru serikali yangu inanipa support na naendelea kuomba support kutengeneza documentary ya Kanumba.
Haya, Mungu akusimamie kwa hilo uweze kulifanikisha. Lakini pia kaka yetu tunafahamu kwamba ni mgonjwa, labda hali yake inaendeleaje kwa sasa?
Kwa kweli bado anaumwa, manake hajasimama. Bado ni mtu wa kubeba, kuwekwa kwenye wheelchair, kwa hiyo bado.
Labda ni muda gani tokea ameanza kuumwa mpaka sasa?
Almost 2 months.
Na siku ya kwanza labda maradhi alimtokea akiwa wapi na ilianzaje?
Alikuwa kanisani akainama kufunga kamba za viatu, ndo aliposikia kama shoti ya umeme kwenye uti wa mgongo. Basi matatizo yakaanzia pale, tukampeleka hospitali Palestina, wakatufaa Muhimbili, Muhimbili akalazwa Mwaisela, Mwaisela kumpima kipimo cha MRI, wakasema ana uvimbe kwenye uti wa mgongo, tukapelekwa Moi, akafanywa operation, uvimbe ukatolewa. Ndo bado tunasubiria sasa tuone kama ataweza kuamka.
Kwa sasa amerudi nyumbani, labda ambaye anamshughulikia kama vile wewe umetoka, yupo nyumbani na nani?
Wapo wengi. Kwa kweli hana tatizo.
Msaada labda kwa wasanii kujitokeza labda kumsaidia kwenye hapa na hapa, wamejitokeza ama bado wametulia?
Awamu ya kwanza nawashukuru, kuna wasanii walilipa ile gharama ya MRA pale Muhimbili. Namshukuru Joali, namshukuru Ray Kigosi, Steve Nyerere, Irene Uwoya, Irene Paul na wengine wengi waliguswa wakanisaidia wakalipia. Na mpaka sasa kuna watu wa ndani ya nchi na nje ya nchi wanaendelea kuguswa na wanaendelea kunisaidia. Kikubwa zaidi naomba nipatiwe Seti Bosco apatiwe bima.
Bila shaka serikali na wahusika na hata sisi wenyewe tumelisikia na tutalifanyia kazi. Labda watu wa karibu kama vile labda Ray ama Lulu, kuna mchango wote ametoa hata wa kupiga simu?
Naomba LULU tumwache, ila Ray amechangia.
Neno moja kwa Watanzania.
Mimi nawaomba waendelee kuguswa, yaani waendelee kunionea huruma mimi na kuguswa kuhusu, manake mimi sina kazi, sina biashara, sina nini, nahangaika. Nilipata pigo la kwanza 2012, sasa hili linarudia, kwa kweli najisikia vibaya sana. Kwa hiyo naomba mchango wao mkubwa.
Inshallah, mimi nikutakie tu mama uzinduzi mwema wa filamu leo ya Kashinde hapa na uendelee kuenjoy.
Asante, nashukuru sana.
Okay. Alikuwa ni Mama Kanumba katika uzinduzi wa filamu ya Kashinde maeneo ya Kibaha. Mimi naitwa Saleh Classic na hii ni Bona TV. Usisahau kulike, kusubscribe na kucomment ili uwe wa kwanza kupata story nyingi ambazo tunakuwekea kwenye channel yetu.